Hata siku ya tukio mimi nilikuwa nimetoka kazini saa 12 jioni, nimerudi nyumbani. Kufika pale nikapokewa na wajukuu zangu, wakaniambia, bibi, tunaomba tukanunue sambusa jirani. Wakaenda wakanunua, kwa bahati mbaya wakakuta kuna miogo badala ya sambusa, wakaja nayo ile miogo pale nyumbani. Kufika pale nikaweka mezani kwa ajili ya kuwagawia, lakini kwa bahati mbaya mjukuu wangu mmoja kati ya wale akaguna wakati nawagawia ile miogo. Nikamuuliza, mbona unaguna? Akasema huyu hapa ananuka sana mavi, ananuka sana mavi, sijui hanawi vizuri mwenzie. Sasa nikashtuka kwanza, ingawaje siku 3-4 za nyuma niliona hizo dalili kwenye nguo zake zile, akivua kwa ajili ya kwenda kuoga unakuta kuna choo. Akasema mbona hii shida naona kama inaongezeka sasa. Basi baada ya kuwagawia pale nikamchukua nikaingia naye chumbani, tukawa wawili tu mimi na yeye. Nikamuuliza, vipi, una tatizo gani, unaharisha? Akasema hapana bibi. Sasa mbona kila siku hali hii inajitokeza, kwa nini? Akasema yanatoka tu yenyewe. Nikashtuka kidogo, nikamwambia yanatoka yenyewe kwa sababu gani? Choo kinatoka chenyewe kwa nini? Unaumwa tumbo? Akanambia hapana bibi, mimi siumwi. Sema sasa mbona hali hii inajitokeza? Umefanya nini? Au una tatizo gani? Akasema mwalimu ananifanyia huku. Kweli haikuwa rahisi. Yaani sikutaka kumuonyesha mjukuu wangu naye angeshtuka, lakini mimi nilisikia kama tumbo limekata kabisa. Nikamuuliza taratibu, unafanya mwalimu anakufanyia nini? Mwalimu nani? Kanitajia mwalimu Doto. Alikuwa anakufanyia nini? Ananiambia bibi, alikuwa ananiambia nigonoke, niiname, alafu ananifanyia hivi. Nikashangaa, anakufanyia wapi? Akaniambia bibi, ananifanyia chooni. Ameshakufanyia mara ngapi? Akaniambia bibi, ni mara nyingi. Nikamwambia sasa mbona hujaja kusema, na kila siku nawakana nyinyi nawaambia msikubali, msifanyie kufanyiwa hivi. Akaniambia bibi, alikuwa ananiambia atanipiga na ataniua nikisema. Mimi nikaogopa. Kwa kweli mimi kama bibi iliniumiza sana. Iliniumiza sana, yani nilishindwa la kufanya. Akasema sasa ameshakufanyia mara. Akaniambia bibi, ameshanifanyia mara nyingi. Na ananiambia kabisa nikisema ataniua. Inaumiza. Mimi nilijikaza nikawaambia pale msimuogeshe kwa hali alionayo, kwa sababu nilimpekua nikaona kweli ana choo kwenye chupi yake kingi tu. Na nikamuuliza na leo amekufanyia? Akasema hata leo mimi mwalimu amenifanyia. Iliniumiza sana. Yaani niliumia kiasi kwamba sikujua nifanyeje. Basi baada ya kuzungumza yale, mimi nikamwambia msimuogeshe mtoto. Nikanyanyua simu nikampigia mama yake. Lakini mama yake anashughulika na biashara zake pamoja na kaa naye mimi, lakini mahitaji ya ada za shule nini, mwenyewe anashughulika, anafanya biashara yake, anamhudumia mtoto wake. Nikamwita nikamwambia njoo nyumbani kuna tatizo. Akaniambia mama kuna nini? Nikamwambia njoo nyumbani kuna shida, mtoto amefanyiwa kitendo kibaya na mwalimu. Akasema kweli mama? Nikamwambia kweli. Akaanza kulia. Nikamwambia hapana, usilie, jikaze, njoo. Mimi hapo sasa hata kusema ile nguvu ya kusema mimi nimchukue mtoto nimpeleke hospitali kweli nilikosa. Kisha wakapewa askari wakaenda mpaka Kitete hospitali. Mtoto akapimwa, akaonekana kweli ameingiliwa, tena sio mara moja, mara nyingi tu. Iliniumiza sana. Lakini ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rasi, kwa kweli watu walikuwa karibu na sisi. Walitupa moyo sana, sana sana sana. Walitupa moyo kiasi kwamba akasema kuweni wavumilivu, haki itatendeka mtoto. Na kwa kweli na sisi tukawa wavumilivu, tukawa tunasikiliza tu. Tukaja tukahojiwa sana, tukahojiwa na mashahidi wengine. Mtoto akahojiwa akaongea. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Wao walitupa ushirikiano mkubwa, mkubwa sana, mkubwa sana. Hata alipokuja Mheshimiwa Waziri Gwajima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alimwambia pale pale tukiwa na sisi. Akaniambia tuna tukio ambalo limetokea kwa huyu mama. Tukio la kusikitisha kwa mjukuu wake kulawitiwa. Mheshimiwa Waziri naye akanipa moyo, akasema hapana, haki itatendeka tu. Tulia tu, ipo siku haki itatendeka. Mna Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mzuri sana, atawasaidia na haki itatendeka. Kwa kweli mimi niliwashukuru na ninaendelea kuwashukuru. Naishukuru pia mahakama.
Kwa sababu nao walituonyesha ushirikiano mzuri kabisa. Mawakili walituonyesha ushirikiano mzuri sana. Kila sehemu waende wale maafisa maendeleo ya jamii walikuwa karibu na sisi. Kwa kweli sisi hatuna uwezo wa kuweka wakili, lakini wakili hawa wa serikali kwa kweli wamesimama upande wetu, wametusaidia mpaka leo hii hukumu imetoka ya mjukuu wangu. Mimi nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia mjukuu wangu na aendelee vizuri. Lakini mimi namshukuru Mungu sana sana, sikutegemea kama itatokea leo atafungwa yule maisha. Sikuamini, sikuamini kabisa. Lakini kwa idhini ya Allah sasa hivi kidogo baada ya kufanyia operation, na maana tulimpeleka Muhimbili akafanyia operation, lakini alhamdulillah sasa hivi kidogo anaendelea vizuri. Lakini ni tukio la kusikitisha kwa kweli, linaumiza sana, linaumiza sana.
Kabla ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii kwa sababu haikuwa rahisi. Napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na vile vile napenda kumshukuru sana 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 mkuu wa mkoa Chacha. Tangu mwanzo alinishika mkono, hakuwahi kuniacha mpaka leo hii. Vile vile napenda kuwashukuru sana jumuiya yote ya ustawi wa jamii Tabora Manispaa. Napenda kushukuru Wizara ya Elimu. Napenda kuwashukuru wazazi wangu, ndugu zangu, walikuwa na mimi bega kwa bega tangu tukio linaanza mpaka leo. Kiukweli mahakama imetenda haki. Imekuwa ni faraja. Imekuwa ni faraja na iwe fundisho kwa yeye mshtakiwa ambaye sasa hivi ni mfungwa, basi na kwa wengine ambao tuko uraiani. Na mahakama kama mahakama basi iendelee kutenda haki, sio kwa mwanangu tu, hata kwa watoto wengine. Na vile vile na jeshi la polisi nalishukuru pia, limenisaidia sana, na lenyewe litende haki, sio kwa mtoto wangu mimi tu, hata kwa raia wengine.